Ndugu mpendwa mtazamaji, karibu kwenye chaneli yetu ya AICT Kizota African Inland Church. Utakuwa na mimi presenter wako kila siku Bwana Dedan John Masunga. Karibu tuweze kuona vipaji mbalimbali ambavyo vinaweza kulelewa ndani ya kanisa letu la Africa. Ndugu wangu, labda kwa majina ndo nani?
Naitwa Joel Dennis Rukiko.
Aha, tumeweza kuona unapiga kinanda. Labda nani alikufundisha kupiga kinanda au ulijifunzia wapi kupiga kinanda?
Mimi cha kwanza nilijifunza nyumbani na aliyenifundisha ni baba yangu mzazi ndo aliyenifundisha kupiga kinanda.
Aha, kwanza kabla ya yote, labda wewe upo darasa la ngapi?
Mimi nipo darasa la 4 sasa hivi
Aha, una miaka mingapi?
na miaka 9.
Aha, kwa hiyo baba ndo alikufundisha kupiga kinanda, si ndio maana yake?
Ndio.
Haja kukuchapa kwenye kufundisha kupiga kinanda
Hajawahi.
au ilikuwaje kwaje mpaka baba akakulazimisha kupiga kinanda?
Yaani nilianza kuomba kwa ajili ya kinanda sisi familia yote tukaomba tukaomba mpaka kikaja. Kilitoka kwa baba mdogo wangu huko China kwa sababu naye anajifunza kupiga kinanda huko China. Alafu ndo siku hiyo nilivyoanza kukipiga nikaona kama vile napiga vibaya, ikanibidi nikate tamaa. Kwa hiyo baba akaja akanifundisha akanielekeza mpaka sasa hivi.
Aha, kwa hiyo ina maana kwamba ulipokata tamaa baba akaja kukufundisha kwa mara ya pili au kwa mara ya kwanza?
Kwa mara ya kwanza.
Sawa, kinanda kikaja nyumbani. Je, nani anaweza kukufundisha tu wewe mwenyewe tu kwanza kushikashika kupepea kinanda zile kii?
Aliyenifundisha kushikashika zile kii ni baba, kwa sababu alinifundisha na majina.
Ah, aha, na majina. Unajua kii ngapi kwenye kinanda mpaka sasa hivi?
12.
Na zote unazijua vizuri.
Ndio.
Je, na nyimbo gani ilikuwa ya kwanza kuweza kupiga?
Sikumbuki vizuri, yaani nakumbuka kwamba nilianza na ule wimbo wa Mbwene Mwasongwe
Unaitwaje?
wa Misuli ya Imani.
Aha, kwa hiyo misuli ya imani ndio ilikusababisha wewe mpaka kuweza kujua kupiga kinanda, si ndio? Kwa mara ya kwanza kabisa.
Ndiyo, ndo ilionifanya nijue.
Je, unazungumziaje vijana ambao watoto kama wewe wa miaka 9 au chini ya miaka 9 ambao uko nyumbani juu ya kujifunza mambo mbalimbali?
Yaani wakiletewa vyombo vya muziki kwa mfano, wanapenda kupiga hicho chombo. Wasikate tamaa wakiona wanapiga vibaya, waendelee, waendelee. Pia wapate na ushauri na usaidizi kwa wazazi ambao wanajua kupiga hicho chombo.
Kwa hiyo na mimi pia nikikomba unifundishe, utaweza kunifundisha?
Nitaweza, lakini sio sana kama baba yangu.
Ah, kwa hiyo babako ndo anajua kupiga kinanda vizuri sana kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, si ndio maana yake?
Yaani yeye anachokitaka ni mimi kumzidi yeye, sio yeye kunizidi mimi.
Aha, je, babako nyimbo gani waga anapenda sana kuipiga akiwa mwenyewe au akiwa anataka kusali?
Yaani anapenda kupiga wimbo wa msanii wa zamani anaitwa Rebecca Mhone. Huo wimbo unaitwa Yesu Unipendaye.
Aha, je, nyimbo gani sasa hivi tukikupa kinanda upige utaweza kupiga kwa wasaa vizuri kabisa?
Yaani wimbo ninaoweza kuupiga vizuri kabisa, yaani ndo ule wimbo wa kwanza, Maserafi Makerubi.
Aha, kwa hiyo Joeli unaweza kupiga nyimbo ya Maserafi na Makerubi, si ndio?
Ndio.
Basi sawa, ndugu mpenzi mtazamaji, twende tukaone kijana huyu Joeli.
Joeli, labda tumuulize anaitwa nani?
Jina langu ninaitwa Masami Dennis Rukiko.
Aha, tunaweza kusikia Joeli anasema kwamba wewe ni baba yake mzazi na mlezi kabisa. Je, umewezaje kumfundisha mwanao mpaka muda huu kuweza kupiga kinanda?
Labda swali nimelisikia lakini naomba nilijibu kwa namna tofauti kwamba sikuanza kumfundisha tu juu kwa juu, lakini yeye alianza akiwa mdogo kabisa, hajui kuongea chochote, akiwa nafikiri na miezi labda 6-7, alikuwa anaonyesha kupenda kupiga vyombo vya muziki, lakini pia hata ukiwa unapiga kitu yeye anaanza kupiga ngoma katika namna ya utoto akifuata zile biti bila kuzipotea. Kwa hiyo tukajua kwamba anajua kwa sehemu muziki umo kwenye kichwa chake. Kwa hiyo lakini tukaja kuwazimwa kinanda na mtu mmoja, kikawa nyumbani tukinashinda pale akifanyi kazi yoyote. Kwa hiyo tukawa tunampigisha tu kama mtoto. Lakini alivyokuwa kidogo na ufahamu akatamani kupata kinanda. Kwa hiyo kikawepo nyumbani. Alidhani ni rahisi. Kwa hiyo alivyokuwa anaona kinalia anadhani ni rahisi, anakidai tumnunulie, akawa anafanya maombi kila siku kije kinanda kikapatikana. Kwa hiyo nikaanza kumfundisha, akagundua ni kazi ngumu, akataka kukimbia. Sasa kwa sababu mimi ni mzazi, nikalazimisha, nikamwambia hapa utoki mpaka ujue. Kwa hiyo alikuwa anapiga hata masaa 2 huku anakaribia kulia, lakini unalazimisha apige bila kuondoka. Akiondoka wewe ukiwa chumbani unafanya kazi zako, ukimsikia unarudi. Kwa nini umeacha? Unamkazania tena. Akiwa mdogo yeye anakaribia kutoa machozi, lakini wewe unakaza. Kwa hiyo ilikuwa ni juhudi binafsi ya mzazi ya kumlazimishia, japo naye ana hicho kipawa.
Aha, je, kama mzazi uliwezaje kutenga muda wako kumfundisha Joeli kupiga kinanda na kazi zako binafsi?
Mara nyingi siku nikiwa na nafasi nyumbani nilikuwa namwachia zoezi ambalo uzuri kinanda kinalia. Kwa hiyo unamwachia zoezi afu wewe unakaa mbali unaendelea na kazi zako. Kikikata mlio ambao umempa kupiga, unarudi kumkazania. Kwa hiyo nilikuwa ninapopata nafasi naitumia vizuri kumfundisha hivyo.
Je, baba Joeli, unazungumziaje wazazi wengine ambao wako majumbani juu watoto wao jinsi ya kulea mtoto kupitia mambo ambayo yeye anayopenda?
Sawa, pamoja na swali hilo lakini nielezee kitu kwa ufupi kwamba mambo mengine sio yote ni mzazi, mengine alijiongeza mwenyewe akawa analazimisha, kama akiweka pressure amefanikiwa. Lakini kwa habari ya wazazi wengine niseme tu kitu, tusiache bure watoto wetu tunapoona ni kama kuna kitu wanaanza kufanya hivi. Kwa hiyo jambo la kwanza tusichukulie poa, hiyo ni kitu cha kukishikilia. Lakini cha pili ni gharama. Yaani kama una hela yoyote inaweza kufanya kazi kwenye hilo, invest, weka hiyo hela kwenye kuhakikisha mtoto anaweza kufanya hicho kitu. Kwa hiyo wazazi tuendelee kutazama watoto wana nini, lakini usiseme kwamba ni mdogo eti akija kukua ataanza. Mimi wanawaambia watoto maisha yameshaanza, kwa hiyo hakuna siku eti nikija kuwa mkubwa nita. Huo ni uongo mtupu. Kama unataka kufanya hivyo hivyo akiwa mdogo anza naye, usiseme akija kuwa mkubwa ndo nita. Nunua vinavyohitajika, kama vipo vya watoto nunua. Akija kusogea kidogo kama
Joeli, kwenye kupiga kinanda uchukua miaka mingapi au muda kiasi gani kuweza kujifunza mpaka leo hii kuweza kujua kupiga kinanda?
Kwanza nakumbuka vizuri kwamba nilianza kuanzia miaka 7 na nilikuwa darasa la kwanza hapo. Alafu nikiwa najifunza nyimbo nachukua karibu dakika kama 5 ndo nazochukua kujifunza wimbo.
Aha, ili uweze kujifunza nyimbo kwa chukua dakika 5, si ndio?
Ndio.
Aha, na kuweza kujifunza.
Ndio.
Aha, basi sawa Joeli, nashukuru.